Yes, bwana, moja kwa moja nguli wa muziki wa Bongo Flava Mr. Nasibu Abdul pamoja na Zuchu, mambo yao yanazidi kuwa moto siku hadi siku, lakini pia vile vile wanafamilia na wao wakiwa wanaendelea kuonesha ukaribu na kuonesha mshikamano wa hali ya juu sana kuhusiana na jambo lao. Bwana, ilikuwa ikielezwa kwamba mahusiano haya yataishia njiani, lakini naweza nikasema what a good news ni kwamba wawili hao wameplani kuweza kufanya jambo kubwa na kubwa kweli kweli, hususan katika kipindi hiki. Wao pia wamezidi kuzidisha dua na wanakwambia mahusiano yao yatawashangaza watu wengi sana. Jambo hili limekuwa likizungumziwa mara nyingi, lakini pia vile vile limekuwa likipigiwa kelele na Mama Dangote mwenyewe ambaye ni mama yake na Diamond Platnumz, lakini pia vile vile kwa namna moja ama nyingine anazidi kusema kwamba mambo ambayo yamekuwa yakiendelea yamekuwa yakichagizwa na namna ambavyo maisha ya watu wamekuwa wakizungumza kwa namna moja ama nyingine kwamba Diamond Platnumz hawezi kuoa, lakini mama yake alisema kama kweli yeye ni mzazi wa Diamond basi atafanikisha jambo hilo inshallah, kwa mipango ya Mwenyezi Mungu. Anakwambia muda ukifika basi Simba ataoa. Watu wengi wanaamini kwamba Diamond Platnumz mara nyingi amekuwa akipuuza masuala mazima ya yeye kuweza kuoa licha ya kwamba umri umekuwa ukienda, lakini wanakwambia kuna watu waliowahi kuzungumza siku moja na kusema kwamba hizi issue ni kwa ajili ya Freemasonic, lakini mwisho wa siku ukweli unabadilika jamani, kwa sababu haya mambo ya Freemasonic tulianza kuyasikia siku nyingi sana, huku wengi wakidai kwamba hata Simba kwa kipindi hicho walidai asingeweza kupata mtoto, lakini alikuja kuwashangaza watu wengi pale baada ya kuweza kumpata Tiffah, lakini baadaye Nillan na hata Naseeb Junior. Lakini watu bado hawaishi hivyo, wanakwambia kuoa kwake itakuwa ni kazi ngumu. Bwana, kwa hivi sasa tunavyozungumza naweza nikasema Zuchu na Diamond wamekuwa pamoja kwenye mambo mengi, hata katika masuala mazima ya dua wamekuwa wakiungana na kufanya dua pamoja, lakini Zuchu akidai kwamba huu ni wakati sahihi wa yeye kuweza kuona anakamilisha jambo lake na pia vile vile anaolewa, kwa sababu hiyo ni fahari ya mtoto wa kike, na anakwambia atafurahi sana, lakini pia vile vile hata familia yake kwa ujumla akiwamo mama yake Bi Khadija Kopa atafurahia sana baada ya kuweza kuona binti yake ameolewa kwa ndoa. Jamani, haya mambo ni mambo makubwa na ni makubwa kweli kweli. Watu wanaozungumza na kusema kwamba jambo hili halitokamilika basi wanatumiwa salamu na kuambiwa jamani, mambo yanazidi kunoga, siku hadi siku kila kitu kinakwenda kujulikana. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine mahusiano ya Diamond na Zuchu hivi sasa naweza nikasema ni gumzo jingine. Kila mmoja anazungumza kwa upande wake na kusema kwamba muda umewadia. Juma Lokole anatusanua na kusema kwamba mliokuwa mkipiga kelele mkidai kwamba Zuchu hataolewa basi nawapa pole, kwa sababu inaelezwa huenda hata ndoa yao ikaamua kufanyika kimya kimya ili mambo mengine wale wapopo ambao wanajaribu kuweza kuleta figisu figisu, haya mambo yaweze kuwaaibisha na mambo hayo yaweze kuonekana yamekamilika kwa 100% kabisa. Nini maoni yako kwa upande wako? Drop comment yako bila kusahau kusubscribe. Baki nasi, asante sana.